Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu Waislamu, ni Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Leo tena kwa mara nyingine ni ziara ya Sheikh Nurdeen Kishki kutoka jijini Dar es Salaam kuja katika visiwa hivi vya Unguja hapa Zanzibar. Nyuma yangu ni msikiti mkubwa kabisa, Masjid Sunna Kikwajuni, msikiti maarufu wa dai mkongwe maarufu Sheikh Nasur Bachu. Msikiti huu ambao leo tarehe 10 siku ya Jumaa ndio msikiti ambao Sheikh Nurdeen Kishki atasoma hutuba, na kama mnavyoona pembeni yangu ni pikipiki hizi za wenzetu wa Unguja huku Zanzibar, huwa wanatumia pikipiki aina ya Vespa, na magari haya ni ya watu kabisa. Mida hii ya saa 6:10 tayari msikiti umeshajaa, hakuna pa kuweka mguu. Ndugu Islam, ni Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar ndani ya Masjid Kikwajuni. Hebu tuangalie, twende pamoja na sisi, twende pamoja na mimi, tuwe mpaka ndani tuangalie nini kinachojiri ndani. Msikiti huu tayari umeshajaa na kama mnavyoona watu wamesimama mpaka mlangoni, hakuna hata sehemu ya kuweka mguu. Ni mida ya saa 6:10 hii tayari. Hebu tuelekee ndani tuweze kuangalia nini kinachojiri kabla ya dakika 15 Sheikh Nurdeen Kishki kupanda katika membari hii ya Masjid Kikwajuni, Masjid Sunna iliyoko hapa Kikwajuni, Unguja, Zanzibar. Hapa nilipo nipo ndani ya msikiti Masjid Sunna Kikwajuni, na kama nilivyowaambia ndugu Waislamu, msikiti ni saa 6:10 hivi sasa, lakini hakuna pa kukanyaga. Hata mimi mwenyewe napata tabu kurudi nyuma ili kuweza kuwaletea maelezo haya kamili. Ni Masjid Sunna iliyopo hapa Kikwajuni, Unguja, Zanzibar. Msikiti ambao kama nilivyowaambia hapo awali ni msikiti ambao umekuwa ni maarufu na umetajika kwa harakati kutokana na dai mkongwe Sheikh Nasor Bachu, na leo alhamdulillah tunaye hapa ndani na kama nilivyowaambia hapo awali kwamba Sheikh Nurdeen Kishki leo ndio atakuwa khatibu katika membari hii, membari ambayo siku nyingi ilikuwa ikitetemeshwa na dai mkongwe kabisa Sheikh Nasor Bachu. Kwa hiyo leo Sheikh Nurdeen Kishki ndio atasoma hutuba katika msikiti huu. Ni baadhi ya Waislamu ambao wametulia kabisa wakisubiri hutuba ya Sheikh Nurdeen Kishki, ikiwa wanaonekana wana bashasha kabisa ya kuweza kumsikiliza Sheikh Nurdeen Kishki ambayo kwa miaka mingi alikuwa akihitajika kufika hapa Unguja, lakini alhamdulillah hivi leo yuko hapa. Labda tuwaulize wawili watatu hapa, Waislamu wawili watatu juu ya ujio wa Sheikh Nurdeen Kishki. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na ndugu yangu, jina lako nani?
Naitwa Omar Malik Omar.
Labda unaozungumzia vipi kuhusiana na ujio wa Sheikh Nurdeen Kishki?
Tunafurahi sana kwani tunapendelea sana kumuona, kumsikiliza maelezo yake, tunasikiliza sana, tunampenda pia. Tunafurahi sana kwa kuja kwake inshallah.
Unaweza kuzungumzia vipi kwamba ziara yake ni ya siku 3 hapa? Je, unaziona ni nyingi au ni chache?
Tunaona kidogo sana tu inshallah, tunaomba ongeze tena muda hata mwezi inshallah. Tuko pamoja na inshallah.
Inshallah. Ni moja katika waumini katika msikiti huu wa Masjidi Kikwajuni. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ndugu yangu, jina lako nani?
Salum bin Nasr.
Huyu anaitwa Sheikh Salum bin Nasor. Naona kabisa umewahi mapema mida ya saa 5 kamili uko ushaingia hapa msikitini. Vipi unaweza kuelezea siku hii ya leo?
Siku hii kwa kweli ndo tumekuja kusikiliza hotuba ya Sheikh Kishki, na ndio siku tukufu ya Ijumaa. Kwa hiyo naye amefika kwetu, lazima tumpokee. Naam.
Na unaweza kuelezea vipi ujio wake wa Sheikh Nurdeen Kishki kutoka Dar es Salaam kuja hapa Unguja Zanzibar?
Kwa kweli tumefurahi sana Wazanzibari na tumeweza kumpokea, na kwa kweli kila misikiti atakayokwenda tegemeo langu ni kujaa kama hivi ilivyojaa leo. Naam.
Naam, ni baadhi ya Waislamu hao ambao wako ndani ya msikiti huu Masjid Sunna Kikwajuni. Ndugu Waislamu, ni karibu kabisa na kuanza kwa hutuba ya Sheikh Nurdeen Kishki, hivyo tungetulizana tuweze kusikia yale ambayo yanajiri inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده، والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma fi hadha al-yawm al-mubarak insha Allah, wa fi hadha al-masjid al-mubarak insha Allah, wa fi hadhihi al-baldati al-mubarakati insha Allah, Unwanuha yaqul limadha lu'ina banu Israil. Ama anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia kwa nini wana wa Israil walilaaniwa. Ikhwata alislami wal iman, kalimatu Israil kama dhakara dhalika lana ulamauna alajilla, neno hili la Israil kama ambavyo wanawachuoni wetu walivyotuelezea, wanasema idha utliqat hadhihi alkalima fama'naha Abdullah, wa idha quyidat falmaqsudu biisrail huna huwa nabiyullah Yaqub alayhi salam. Israil maana yake Abdullah, mja wa Allah. Waweza kusema mimi ni Israil kilugha ukiwa una maana kuwa mimi ni mja wa Mungu. Ikiwa neno hili litakuja am, maana yake Israil kama Israil ilivyo, bimaana kuwa jina lenye maana ya Abdullah. Ama ndani ya Qur'ani kama Qur'ani ilivyosema, kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu an nafsihi, au kama jaa. Israil wakati mwingine Nabiyullahi Yaqub alikuwa akifahamika kwa lugha ya Qur'ani akiitwa Israil. Hawa watu Allah subhanahu wa ta'ala aliwapandisha kupita kiasi. Katika Suratul Baqara anasema, ya bani Israila udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin. Enyi wana wa Israil, kumbukeni neema zangu zilizo juu yenu, pia mkumbuke ya kuwa mimi nimewafadhilisha, nimewatukuza, nimewanyanyua daraja kuliko walimwengu mzima. Wakasema ulamaul umma, walipandishwa kipindi chao hawakuwa tayari kupandishwa, bali walijiangusha wao wenyewe. Hizi ni sifa za zamani ndugu zangu. Ama Qur'ani baada ya Allah kuchukia, fajaala minhumul qiradata wal khanazir, walipigwa laana hadi baadhi yao kugeuka katika maumbile yao ya kibinadamu wakawa nguruwe na mangedere. Kitu gani kilichopelekea Banu Israil kulaaniwa? 78, 79 sura ya 5 Al-Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anajibu, anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa bani Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa wale waliokufuru katika Bani Israil, tena ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kupitia katika ulimi wa Nabiyullahi Daud na kupitia katika ulimi wa Nabiyullahi Isa alayhi salam. Walidhalika idha lahadhta ayuha almuslimu, ikiwa umefanya utafiti ulio mdogo ndani ya Qur'ani tukufu, utagundua Banu Israil walikuwa wakiongoza kwa kutumiwa mitume kuliko umma zote, kwa sababu ya ukaidi wao, kwa sababu ya ugaidi wao, kwa sababu ya kuvuka kwao mipaka ya Allah jalla fi ula. Kosa la kwanza, dhalika bima asau, Kwa sababu tu ya kuasi kwao. Naam, almaasi allati akharat bani Israil, maasi ndiyo iliyopelekea wana wa Israil kuteremshwa katika hadhi fulani hadi kuletwa asfala safilin, waliyadhu billah. Maasi yaliyokithiri mpaka katika zama hizi, tena ndani ya ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Jin anasema, waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Yoyote atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na akamuasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika yake mafikio yake ni moto wa Jahannam, waliyadhu billah, na atawekwa humo milele. Katika suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena, waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Yoyote mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na akamuasi mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika huyo ndiye aliyepotea upotovu uliokuwa wazi kabisa. Ndugu Waislamu, ugumu wa maisha yaliyopo zama hizi, ukosefu wa baraka za Allah katika zama hizi, tena katika hadithi iliyokuja katika vitabu vya As-Sunan, hadithi ambayo al-Imam al-Albani ameipitisha katika Sahihul Jami', anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min ashrati as-sa'a kathratu adh-dhunub wal-ma'asi wa kathratu al-aswaq wa kathratu al-amtari wa qillatu an-nabat. Miongoni mwa alama za kiyama kukithiri kwa madhambi, maovu kushamiri, masoko kukithiri, kila baada ya hatua 5 fremu ya duka, kila baada ya hatua 10 biashara. Haina maana ya kuwa kufanya hivyo ni haramu, lakini Mtume anataka kutuambia ili mujue kwamba kiyama inakaribia, basi kuna alama zake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, miongoni mwa alama za kiyama kukithiri sana kwa mvua, lakini mvua isiyokuwa na faida. Sisi Wazanzibari na wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Mvua mtindo mmoja, hata mwenye kipando hajui atapita wapi, anahofia kipando chake kitaharibika pengine au kuchafuka. Lakini uliza mashambani hakuna chakula wala riziki ya aina yoyote. Hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kukithiri kwa maasi na madhambi kwa wana wa Israel ilipelekea wao kulaaniwa. Imekuja hadithi katika Riyadhu Salihin ambayo ni Al-Muhaqqaq, kitabu kilichopitiwa na wanawachuoni wa hadithi, wakapitisha hadithi zote zilizo sahihi na kuelekeza zile zilizo dhaifu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanzo wana wa Israel walikuwa wana tabia ya kukatazana, lakini walikuwa hawapendi kuendeleza kukataza mabaya na kuamrisha mema. Walikuwa wepesi wa kukata tamaa. Walipoamrisha mara moja, mara mbili, wakakuta watu ni wagumu. Wakana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mbishi wa kukubali ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Nuh alayhi salam amekaa kwa kaumu yake miaka 950. Qur'ani inasema fama amana ma'ahu illa qalil, hakuna waliomfuata na kumwamini kwa kipindi chote cha miaka 950. Fikiria mwalimu Ticha anafundisha miaka 950, ilitakiwa ulimwengu mzima ajaze kwa wanafunzi, lakini Qur'ani inasema waliomwamini ni wachache mno. Abdullah ibn Abbas akasema ma amana ma'ahu illa 80 rajul, waliomwamini ni watu 80 tu. Wana wa Israeli wakakata tamaa katika kukatazana mabaya na kuelekezana mema. Tayib, kilichotakiwa sasa baada ya kushindwa wakae mbali na hawa watu, lakini wakawa wamechanganyika nao, wanakula nao, wanakunywa nao, wanalala nao. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Anfal, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ogopeni mtihani, msukosuko, adhabu kutoka kwa Allah ambayo itakapoteremshwa haitowafuata wale wahusika peke yao, nyote mtajumlishwa. Kumbuka ya kuwa kaumu Saleh walipochinja ngamia wa Nabiyullahi Saleh, waliwakataza na kuwakataza, lakini mwisho wakaona haya, fanyeni mtakalo. Hawakuwa tayari kukimbia na kuhama, kukimbia na usalama wao, bali walikaa. Qur'ani ikasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqubaha. Allah alipoteremsha adhabu, wema waliomo wasiomo wote adhabu ya Allah ikawaenea. Kisha Allah akatamba akasema, na haogopi chochote na haogopi mtu yoyote kumuuliza namna alivyoadhibu kaumu Saleh. Ndugu zangu Waislamu, maasi ndiyo allati akharat ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo iliyotuchelewesha sisi umma wa Muhammad wa zama hizi. Tunaonekana tuko nyuma katika sekta zote katika dunia ya leo. Sababu ukichunguza, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hayuko tayari kubadili na kunyang'anya neema alizowapa watu mpaka wao waanze kubadilika kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, laiti watu wa vijiji vyote wangelimwogopa Allah ukweli wa kumwogopa na wakamwamini Allah ukweli wa kumwamini, basi anasema tungeliwafungulia baraka za mbinguni na za ardhini. Pengine riziki ingetutafuta wenyewe hapo tulipo, tusingehangaika. Lakini kila kitakachokukuta katika maisha yako, usitafute mchawi. Mchawi wewe mwenyewe, pengine wewe una matatizo na Mola wako. Walidhalika imekuja hadithi ambayo baadhi ya ulamaul hadithi wanaitia dosari, wengine wanaihasinisha, wanasema hadithun hasan. Inasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibuhu, hakika ya mja inawezekana kabisa ikulu ya mbingu ya saba imeshaandika riziki yake kumfikia mwezi fulani, mwaka fulani, lakini kabla ya riziki kumfikia anamchokoza Allah kwa kumkosea. Riziki inaning'inizwa katikati ya mbingu na ardhi mpaka atubie juu ya madhambi aliyokuwa akiyafanya. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, japokuwa yeye ndio mcha Mungu wa wacha Mungu, alikuwa haachi kumstaghfir Allah na kumwomba msamaha kwa siku mara 100, riwaya nyingine kwa siku mara 70. Ya ta'si al-ilaha wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi al-qiyas ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Anasema msemaji, unamuasi Mola wako huku mdomoni unadai unamwogopa Allah. Al-insanu bimujarrad an yaqula annahu yakhafu min Allah la yumkin annahu yakhafu min Allah.
Mtu akisema ya kuwa mimi ninamwogopa Allah, haina maana kweli kwamba yeye ni mcha Mungu, kwa sababu Iblis alisema inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamwogopa Allah mlezi wa ulimwengu mzima, lakini hatukumwona akiwa ana vitendo vya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu. Maasi ndiyo iliyoweza kuangamiza. Imekuja katika kitabu cha Jawabul Kafi ukurasa wa 48, anasema mtunzi wa kitabu hicho, aballahu illa an yudhilla man asahu, Allah anakataa katu katu ya kwamba lazima amdhalilishe kila atakayemuasi. Kwa hivyo ukiona unadhalilika, rudi nyuma. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Hii ni kauli ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu pale aliposema hisabuni nafsi zenu kabla ya kuhisabiwa, na akasema pimeni matendo yenu kabla ya kupimiwa. Dhalika bima asaw, kumuasi kwao Allah ni kosa la kwanza. Wa kanu ya'tadun, na kwa sababu ya kuchupa sana mipaka, kuvuka sana mipaka. Katika suratu Talaq Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yata'adda hudud Allahi faqad dhalama nafsah, yoyote mwenye kuvuka mipaka ya Allah hakika huyo ndiye aliyodhulumu nafsi yake. Wana wa Israeli Allah subhanahu wa ta'ala aliwapandisha. Angalia kwa namna ambavyo aliwapandisha. Aliuawa mtu katika wao, wakataka kujua nani aliyemuua. Wakamfata Musa wakamwambia, hebu tuulizie kwa Mola wako, Mola wako. Angalia ibara zilizojaa kibri za hali ya juu, na sio Mola wetu, Mola wako. Musa akamuuliza Allah, Allah akatoa jibu akasema, wamchinje ng'ombe, alafu achukue kipande cha nyama cha huyo ng'ombe baada ya kuchinjwa na kuchunwa ngozi, apigiwe yule maiti, biidhnillahi taala atanyanyuka na atasema nani kamuua. Waliambiwa, Musa anasema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamrisheni ili mupate kujua nani aliyemuua mwenzenu, basi chinjeni ng'ombe. Wakasema atattakhidhuna huzwa, wewe Musa unatuchezea maskhara sisi, unatufanyia dharau, huko ni kutudanganya. Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Ilitakiwa wakamtafute ng'ombe yoyote wakamchinje, kwa sababu sigha ya neno imekuja antadhbahu baqaratan, imekuja kwa tanwini ya nakira ambayo ina maana aya baqara min albiqar, ng'ombe yoyote min alabqar, kutokana na ng'ombe waliopo katika zama zao. Wakasema ya Musa ud'u lana rabbaka an yubayyina lana, ewe Musa tuombee kwa Mola wako atuambie ng'ombe gani. Akawaambia, wakasema anna albaqara tashabaha alaina, ng'ombe huyu anatuchanganya, ma launuha, ana rangi gani? Ulamaul umma wakasema kwa sababu walikaza, walitafuta ugumu na Allah na yeye akawapa ugumu, akawapa rangi ambayo ni adimu kupatikana, ikawa ni heka heka katika kumpata ng'ombe yule. Hatimaye walipompata na ikafanyika zoezi na akasema maiti, lakini bado hawakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma abaru albahra maa Musa alayhi salam, walipovuka bahari na Musa alayhi salam, ulama umma wanasema walimwangalia kati ya Firaun na Musa nani ana uafadhali kwao, wakagundua Musa ni nabii, ataishi nao kwa uwema. Wakamfata Musa, laisa hubban li Musa, si kwa sababu ya kumpenda Musa, kwa sababu ya kumkomoa Firaun. Walipofika baharini wakasema inna lamudrakun, tumekwisha. Firaun na jeshi lake wale pale wanakuja, pakutokea hakuna, mbele kulia kushoto ni maji. Musa akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, si hivyo bwana, mimi niko na Mola wangu, leo ataniongoza pakupita. Bahari ikachanwa, waliokolewa. Na ndio maana wakaitwa al-abraniyun wa abraniya, liannahum abaru al-bahra, kwa sababu walipita bahari.
Walipofika nyuma ya bahari wakasikia kiu na wakasikia njaa, wakahitaji chakula. Kikaja chakula special kutoka mbingu ya saba, maidatan minas samaa, meza ambayo imejaa kila ya aina ya chakula. Waanzalna alaikumul manna wassalwa, wameteremshiwa manna na salwa. Walikula vyakula vile, hawapiki, ni kula kulala. Mwisho wakasema, ya Musa, lan nasbira ala taamin wahid, ewe Musa, hatuna uwezo wa kula chakula cha aina moja kila siku, tunataka tujipikie sisi wenyewe. Walikosa nguo. Musa akamwomba Allah. Asubuhi ya kesho akakuta juu ya miti yote kuna nguo, kila mtu zaidi ya pea moja, na akipima inamtosha kana kwamba amepimwa na fundi. Mwisho kabisa ikawa too much, ndio akavuka mipaka akasema, arina Allaha jahra lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra, hatutokuamini wewe Musa, japo umetutendea miujiza nyingi kabisa, mpaka utuonyeshe Mola wetu live kabisa. Allah akawapiga wote, wakapigwa na wakafa zaidi ya 70. Musa anasema, ya Rab, nitaambiwa mimi nimewavusha baharini kwa lengo la kuwaua, lengo langu sio kuwaokoa. Nini nitakwenda kuwaelezea kaumu yangu watakaponiuliza watu 70 enda wapi? Kipi kilichotokea ndugu Muislamu? Watu wamekufa na Musa anaomba Allah awafufue ili asije akajenga picha mbaya huko anakoelekea. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassira fi haqqi Allah bitaqwa Allah, wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min almuttaqin almukhlasin lah. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na ninamwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na huruma zake na upendo wake katika kumayid mtume wake Musa alayhi salam, aliwafufua tena upya mara ya pili, lakini tayari walishapigwa muhuri katika nafsi zao, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amewateremsha daraja hadi kuwageuza baadhi yao nguruwe na ngedere, waliyadhu billah. Wakanu yahtadun. Ndugu zangu Waislam, la yakhfa ala kulli muslim wa an kulli muslim fima yafaluhu banu Israila fi asrina hadha. Kila Muislam nadhani anajua wazi kabisa namna wana wa Israeli wanavyoendelea kuvuka mipaka, namna wanavyotesa na kunyanyasa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi Muislamu wewe hushangai kama ninavyoshangaa mimi au mwingine? Angalia ulimwengu wa sasa ndugu zangu, baadhi za nchi ya Kiarabu zilizochafuka. Angalia Gaddafi, kwa sababu anapigana na watu wake, watu wameingilia, Umoja wa Mataifa umeingilia, anapigwa yeye kwa sababu anaambiwa anadhulumu. Angalia nchi zingine, wakubwa wa kidunia wanavamia kuwasaidia raia wale, lakini Falastini miaka mingapi leo hii wanapigwa, hatukuona mtu akisema twendeni Falastini tukawasaidie, kwa sababu na wao wananyanyaswa na wanapigwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yahtamma bi umuri almu'minina falaysa minna, yoyote ambaye haguswi na tatizo la Muislamu mwenzake, huyo hayuko pamoja na mimi. Katika riwaya nyingine akasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljismi bisahri walhumma. Mfano ya waumini wa kweli katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, wanatakiwa wawe kama mwili mmoja, ambapo kiungo kikiuma mwili mzima hukosa raha na hukosa usingizi. Nani katika sisi aliwahi kutoa machozi kwa sababu Waislamu Falastini wanauawa siku hadi siku?
Nani katika sisi aliwahi kuamka qiyamul layl akasema Allahumma alaika bil yahud, ewe Allah usiwaache Mayahudi wanazidi kuvuka mipaka, washughulikie haraka kabisa kwa dua tu. Nani aliwahi kuchangia? Wallahi tutaulizwa siku ya Kiyama ikiwa hata tumeshindwa kutoa chozi kwa sababu ya Waislamu wenzetu, na sio Falastini tu, popote pale duniani Muislamu akiguswa, wewe lazima hata uwachangie kwa dua ikiwa umekosa senti za kuwatumia. Anasema Sheikhuna Aljalil Farisul Mimbar wal Kalima Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk, mwanawachuoni mkubwa kabisa ambaye lam yumla makanuhu hatta al'an, mpaka hivi leo tunazungumza mimi na wewe nchini Misri au katika nchi za Kiarabu, bado ameshindwa kupatikana mtu wa kuziba pengo lake juu ya mimbar ya Ijumaa. Shekhe ambaye nimepata kumfahamu tokea mwaka 94 na nikaanza kumpenda kama Sheikh Nasr, shekhe wetu, na yeye alivyoanza kumpenda. Shekhe mkubwa, nani asiyemjua Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki? Kipofu alikuwa, alifungwa zaidi ya miaka 2 kwa sababu ya Uislamu na amekufa akiwa amesujudu. Nilipata kusikiliza CD yake moja alipokuwa akimzungumzia Bukhari, akasema mata al-Bukhari wa huwa sajid wa as'alu Allah an amuta wa ana sajid. Anasema Bukhari amekufa hali ya kuwa amesujudu. Akalia shekhe akasema ya Rab, nami nifishe hali ya kuwa nimesujudu. Taban shekhe amekufa hali ya kuwa amesujudu. Nami namwomba Allah kupitia katika mimbar moja katika mimbar za wafuasi wakubwa kabisa wa shekhe huyu Abdul Hamid Kishki ambaye ni Sheikh Nasor Bacho, amfishe shekhe wetu akiwa amesujudu, yeye pamoja na mimi na nyinyi kwa ujumla kabisa. Ana ibara zake anasema, lau tarakatil kilabu nubahaha walhamiru nahiqaha wathaalibu makraha ma tarakat alyahudu udwanahum limuhammadin au adawatahum limuhammadin wala liummati Muhammad. Sheikh anasema mbwa akiacha kubweka, punda akiacha kelele zake, bweha akiacha vituko vyake, Mayahudi hawatoacha kufanya uadui kwa Muhammad na wafuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliekti Myahudi mmoja maarufu sana anaitwa Chuck Norris, nasi mikanda yake tunayo ndani, tunaangalia na kumpenda. Aliekti filamu moja akiwa na mbwa, mbwa yule akamwita Muhammad, anamwita Muhammad, come here. Mbwa anakuja, mbwa anakwenda kuokoa, mbwa anafanya hivi, anaitwa kwa jina la Muhammad, na mbwa tayari amezoea jina hilo. Ndugu zangu Waislamu, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Hili kosa lao la kwanza. La pili, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kosa lao la tatu, walikuwa hawakatazani maovu wanayotenda au yanayotendeka mbele yao. Labisa ma kanu yaf'alun. Imekuja hadithi katika kitabu cha Al-Imam At-Tabarani Al-Awsat, ilikuwa ni hadithi nambari 7661. Imekuja katika kitabu cha Shu'ab al-Iman lil-Baihaqi ni hadithi nambari 7595, na ndiyo hadithi ambayo tutaihitimishia khutba yetu ya leo. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allah ta'ala awha Jibrila an aqlib qaryata kadha wa kadha bi ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala mmoja ya masiku alimtuma Jibril, alimwambia nenda pahali fulani, kijiji fulani imekuwa too much, watu wananiasi wazi wazi. Kitu gani kilichoangamiza Wajapani juzi juzi kwa maji? Maasi.
Kitu gani kilicholeta mvua ya tsunami huko? Maasi. Watu wa Haiti, kitu gani kilichowaangamiza? Maasi. Na sisi wa Unguja na wa Dar es Salaam tusipokuwa makini, wama huwa min adh-dhalimina bibaid. Allah anasema adhabu hizo ninazozipeleka huko haiko mbali kwa madhalimu watakaodhulumu nafsi zao kwa kutenda madhambi mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, Jibril anaambiwa nenda kijiji fulani kageuze kile kijiji. Jibril ndio aliyegeuza vijiji saba katika watu wa Nabii Lut alayhi salam, saba. Yeye na rafiki yake Mikail waliichimba ardhi kama godoro, mpaka ulama tafsiri wakasema ardhi inapelekwa juu inakaribiana na mbingu ya kwanza, mpaka malaika wanaoishi mbingu ya kwanza walikuwa wakisikia kelele za mbuzi na kelele za mbwa na wanyama wao kwa ujumla, hawajui kama ardhi inawakaribia kule waliko mbinguni. Walibeba kwa uwezo wake Jibril alayhi salam, Allah alimpa uwezo huo. Faja'alna 'aliyaha safilaha, ikageuzwa ikawa juu ndo chini na chini kuwa juu, kwa sababu ya maasi na madhambi. Ndugu zangu Waislamu, Jibril akasema ya Rab, inna fihim abdaka fulanan lam ya'sika qattu. Ewe Allah, kijiji fulani kumbuka ya kuwa kuna walii mmoja katika waja wako ambaye hajawahi kukuasi hata mara moja. Tuende tukamtoe yeye kwanza, alafu ndio tuangamize, au tuangamize moja kwa moja? Mimi Jibril naona yule hana matatizo, ni walii, ni mcha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tamko akasema, aqlib alayhi wa alaihim, nakwambia kamwanze yeye kwanza kisha na wao. Nini kosa lake? Lam yatama'ar wajhuhu fiya qattu, hajawahi kuchukia hata mara moja, hajawahi kukunja uso wake hata mara moja pindi anapoona namna ninavyokerwa. Ni mcha Mungu kweli. Kutochukia kwake tu maasi, Allah anasema aanzwe yeye walii wangu na mcha Mungu wangu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Na Mtume ametufundisha anasema, atakayeona munkar katika nyinyi auondoe kwa mkono wake, fa in lam yastati, akishindwa, fabilisani, angalau aseme hata kwa ulimi wake. Fa in lam yastati, na akishindwa kabisa hata ya kusema, fabiqalbihi, angalau achukie kwa moyo. Huyu kosa lake ilikuwa hakukemea kwa ulimi, kashindwa hata kuondoa kwa mkono, hata kuchukia kukunja uso wake kwa ajili ya Allah ameshindwa. Allah anamwambia Jibril, mwanze yeye kwanza. Hizi ni sababu tatu zilizopelekea wana wa Israel kulaaniwa na baadhi yao kugeuzwa nguruwe na ngedere. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daima atuhurumie na daima atuongoze katika njia iliyokuwa ya haki, na asituangamize kama alivyowaangamiza wale waliotangulia kabla yetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم جمل شيخنا ناصر بالعافية والسلامة، اللهم رده إلى المنبر ردا جميلا، اللهم عافه يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب الناس اذهب الباس واشفه أنت الشاف، La shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama washfi jamia marda almuslimina ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa aqimis salah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.